Mahakamani ni zaidi ya 20 kwa kota hii hapa tu, kwa robo hii hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hizo ni ambazo tayari zimeshafika mahakamani zinaendelea na kesi, lakini ambazo zimefika polisi pengine bado zingine zinaendelea na ukusanyaji wa ushahidi. Kwa hiyo bado sio hali nzuri. Tuwalinde watoto wetu ambao ni watoto wetu wa kike ambao ndo kizazi kijacho.
Tumepata zaidi ya milioni 700 kwa jiji la Tanga kwa ajili ya watoto wa kike, watoto zaidi ya 2700. Sije mtoto wa kike au binti asije akajikuta ameingia kwenye vishawishi au majaribu ambayo yanatokana na hali duni ya maisha.
Hususan masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, masuala ya ukatili wa kingono na kadhalika, ambao ndio zimekuwa changamoto kubwa katika nchi yetu. Na sisi kama wadau BRAC Maendeleo Tanzania tumeona tufanye hili ili kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kutopata usaidizi katika masuala mazima ya elimu ikiwemo kuozeshwa katika umri mdogo, hedhi salama, kutokuwa na vifaa vya kujihifadhia pale wanapokuwa wanapata hedhi wakiwa shule, hususana vyumba vya kujistiri.
Kwa kuna mama fulani ninaenda kulala naye. Sasa katika harakati za kwanza kwenda kule, kuna kijana ambaye alikuwa akinishawishi kimapenzi. Basi na muda huo nilikuwa na kama darasa la 4 hivi au 3. Yule kijana akanishawishi, basi akanifanyia kitendo hicho.